The latest single kutoka kwa msanii Bahati ni kazi inaitwa DEAR EX. Hii ni kazi ambayo kabla ya kuachiwa kwake alikuwa na promotion ya aina yake. Tulimwona Bahati alikuwa akiweka vipande vya video vikionyesha baadhi ya watu maarufu kutokea pale pale nchini Kenya wakiuzungumzia wimbo huu wa DEAR EX. And tulimwona mwenyekiti wa bodi ya KFCB Ezekiel Mutua akiipa push kazi hii, Bob Owino, Mheshimiwa Jaguar, William Tuva, Jalango pamoja na wengine. Bahati pia aliweka picha zamani ikimuonyesha akiwa na aliyewahi kuwa mpenzi wake wa zamani na kusema kuwa kwa sasa anataka kuwaonesha ma ex ambao aliwahi kuwa nao, then baadaye kazi ikawa imetoka audio and video. Tangu toke April 14 hadi leo na views 587,000. And kuna msanii aitwaye KS kutokea pale pale nchini Kenya amefanyia mahojiano na mtandao wa habari wa Tuko News ambapo amedai kuwa amebeba vionjo vya wimbo wa DEAR EX wa msanii Bahati aliotoa miaka miwili iliyopita. KS anasema kuwa kuna siku alikuwa anafanya shughuli zake studio na akawa ameiona single ya Bahati ya DEAR EX kupitia YouTube, akaamua kusikiliza na ndani ya sekunde 3 akawa amegundua kuwa ulikuwa ni wimbo wake, kwani ni yeye ndiye aliyeutayarisha. KS anasema alimcheki Bahati kwa njia ya email na akawa amerespond, lakini alikataa kuwa amesample wimbo wake na kutaka kwenye malalamiko yake ahusishe wanasheria na kuwa ameweza kumpa masaa 48 kutoa wimbo huo kwenye platform zote za kimitandao, na kuwa muda huo utakapoisha Bahati hajaondoa wimbo huo basi atatuma strike copyright YouTube kuhusu ngoma yake, na akaweza kureflect kuwa yeye aliwahi kusample moja kazi ya Willy Paul lakini YouTube aliondoa baada ya kugundua hilo. KS amefunguka, naenda kuchukua hatua za kisheria kwani ninao ushahidi. Alijifanya sio sehemu ya hili wakati anajua ameufuta wimbo wangu na kuweka wa kwake ili aweze kupata ya time. Ni mwizi. Nilikuwa muungwana kumpa muda kuweza kuyajibu malalamiko yangu, lakini amechukulia poa. Inawezekanaje kufuta wimbo wa msanii mwenzako aliyouachia miaka miwili iliyopita? Huyo ni KS ambaye amefunguka hayo kupitia Tuko News. Sasa Bahati yeye ana noma kabisa. Siku ya leo mapema ameweza kutangaza juu ya remix ya DEAR EX na ameweza kuthibitisha kumshirikisha mtoto wa Hadija Mejja. Kazi inatoka leo April 21 na Bahati inakuwa ni kazi ya pili kumshirikisha Mejja baada ya Wanani Remix. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man Jacob Medekzedek.